Tusome na Warumi. Bado niko na kuonyesha sababu kwa nini tunataka kufunguliwa kwenye Torati. Tusome na Warumi sura ya 7 mstari wa 5. Warumi sura ya 7 mstari wa 5 inatuambia hivi: kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilikuweko kwa sababu ya Torati, zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkamzalia mauti mazao. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilikuweko kwa sababu ya Torati. Lile neno tamaa za dhambi zilikuwepo kwa sababu ya Torati, usilipite, liwekee mstari. Kama tamaa zilikuwepo kwa sababu ya Torati, ina maana tunasema tamaa zilisababishwa na Torati. Hii ndio sababu tunataka kufunguliwa kwenye Torati. Ukitaka kushinda tamaa, lazima ufunguliwe kwanza kwenye Torati. Tamaa za dhambi zilikuwepo kwa sababu ya Torati. Yaani wewe unaona kuna watu wao wanasema hivi, na kupinga shetani unanisababisha niwe na tamaa za dhambi. Wewe unamjua shetani? Wewe ungepinga Torati. Yaani wewe ulitaka upinge Torati. Unapita mahali unatamani kitu fulani, kinachosababisha ni Torati, lakini hujui Torati imesababishaje. Kwa sababu yawezekana hata habari njema inayohusu kufunguliwa kwenye Torati hujawahi kuisikia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Unasema milele amina jamani. Iko hivyo. Inapendeza tu hivyo hivyo. Ni milele tu iko. Ni sawa eh? Sawa. Kwa hiyo anasema tamaa za dhambi zilikuwepo kwa sababu ya Torati. Na baada ya hapo tayari tukapata mauti, kwa sababu dhambi, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo ukisikia hata saizi kama unasikia bado kuna kahali fulani ka tamaa, ujue kuna mahali umeshikwa na Torati. Ujue hujafunguliwa. Kuna maeneo ambayo hujapata uhuru. Kwa sababu kufunguliwa kwenye Torati maana yake ni kupata uhuru kutoka kwenye kushikwa na Torati. Sasa kama tamaa za dhambi zilifanya kazi kwa sababu ya Torati, lazima Torati tumuone kama adui anayesababisha tamaa. Ni sawa eh? Ukienda kwenye madhehebu mengi ambayo hayajafunguliwa kwenye Torati, wanakwambia ukishaokoka kila kitu kimefunguliwa. Sasa mtu akishaambiwa hivyo, sawa nimefunguliwa, sawa mimi ni tajiri, sawa mimi sio maskini, sawa, anaambiwa ni katika ulimwengu wa roho. Sasa anashindwa kuelewa. Sasa kama ni katika ulimwengu wa roho, na download vipi hivyo vya ulimwengu wa roho vije kwenye mwili? Kwa sababu kama kwa kupigwa kwake mimi nimepona, kama kwa kufufuka kwake Yesu amenikomboa na laana ya Torati, haya mang'ang'anizi ya laana ya Torati yanatoka wapi? Yanatoka wapi? Kumbe ukishaelewa kwamba mimi nimeokoka, elewa pia jinsi ulivyofunguliwa kwenye laana ya Torati na jinsi ulivyofunguliwa kwenye Torati. Na uelewe vizuri kabisa kwamba maisha ya uokovu nje ya Torati ni haya.
Na maisha ya wokovu ndani ya torati ni haya, kwa sababu watu wengi wamefunguliwa kuna kitu wanasema mimi dhambi nimeacha, lakini kwa kweli si ameacha. Sijui kama mnanielewa. Anasema mimi dhambi nimeacha, lakini kwa kweli dhambi kama dhambi hajafanyaje? Hajaacha. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuacha dhambi kama hujaacha torati. Huwezi kuiacha dhambi kama hujaiacha torati. Ngoja nitakuonyesha kitu hapa cha msingi sana. Kuna watu hapa wanasema mimi nimeacha dhambi, nimeacha dhambi toka nilipookoka, nimeacha dhambi. Ukiulizwa umeacha dhambi ngapi? Unasema umeacha ngapi? Na dhambi ziko ngapi? Tunaelewana? Sasa utasikia mtu anakuambia mimi nimeokoka, kwa nini? Nimeacha pombe. Na nini tena? Na sigara. Na nini tena? Na wizi. Na nini tena? Na uzinzi. Na nini tena? Akitaja nyingi hazizidi 10. Swali, hizo ndio dhambi ambazo Yesu alikuja kukukomboa ili uwe huru mbali ya hizo tu. Je, ile dhambi ya amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini, umeiacha? Kwa sababu sawa, umeacha kuvua sketi au suruali, lakini yeye akasema hatukitazama tu tayari umemaliza, utahukumiwa kama mdhambi. Sasa umeiachaje hiyo nayo? Kwa sababu hiyo ya amtazamaye mtu kwa kumtamani amezini naye moyoni, hiyo ni dhambi inayotenda kazi kwa kuongozwa na torati. Hiyo sio mwili tena. Na hapo ndipo kuna ugumu kidogo kwenye kuelewa, kwa sababu watu wengi wanasema nimeacha dhambi, lakini kwa kweli hawajaziacha. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukaziacha dhambi ukaziweza kama hujaacha torati. Na kama ukiweza, basi maandiko hayamaanishi anachosema, kwa sababu maandiko yanatuambia tamaa zilikuwepo kwa sababu ya torati. Na sio tu tamaa zilikuwepo kwa sababu ya torati. Maandiko bado yanatuambia kwamba uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni nini? Ni torati. Tumpigie Yesu makofi kama tunasikiliza. Sasa tuje kwenye pointi ya msingi ambayo nafikiri nitahitaji utege sikio kwa umakini sana. Ili ufunguliwe kwenye torati, lazima uielewe kwanza torati ni nini. Ndio hapa nataka tuanzie hapa. Tuje hapa. Na nahisi sitakuwa na haraka sana kupasema hapa. Hata kama muda ukiniishia tutaendelea na kesho. Sitakuwa na haraka. Taongea kama mazungumzo tu, sio kama naihubiri. Ili ufunguliwe kwenye torati, lazima uielewe kwanza torati ni nini. Sasa tuanze na torati ni nini. Tuanzie hapa. Torati ni nini? Ninajua sitaweza kuifafanua kwa wakati mmoja, ila kama ungekuwa moja ya wanachuo kwenye chuo ninachokifundisha ungeipata torati ni nini, maana nimeifafanua vizuri kwenye mafunzo ya chuo. Tuna chuo kinaitwa Tanzania University of Spiritual Leadership, yani chuo kikuu cha kiroho cha viongozi Tanzania. Sasa hapo kwenye ngazi ya masters, torati ni nini nimeiweka vizuri sana. Hapa mimi nitakwambia kwa namna fulani ambayo itakusaidia kupata msingi. Haleluya. Kupata mahali pa kuanzia kwenye kuelewa torati ni nini. Tuanze na kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 4. Tunazungumzia kwanza torati ni nini. Malaki sura ya 4 mstari wa 4 nasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, na amri na hukumu. Hapa Mungu alikuwa anawaambia Walawi na makuhani na Wayahudi Ili waikumbuke Torati ya Musa, Torati ambayo Mungu alimpa Musa. Ndio maana anasema ikumbukeni Torati ya Musa. Hapa hasemi Torati ya Mungu, na ni Mungu aliyekuwa anasema. Hapa hasemi kwamba ikumbukeni Torati yangu. Anasema ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, yani Wayahudi wote, na amri na hukumu. Sasa kwa haraka tunasema Torati ni mkusanyiko wa amri zote na sheria alizopewa Musa. Hii ndio tafasiri ya Torati. Ni mkusanyiko wa amri zote, amri zote na sheria zote na makatazo yote na maagizo yote aliyopewa Musa. Hiyo ni Torati. Ukisoma kwenye Kutoka sura ya 31 mstari wa 18 inasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Halafu ukisogea kwenye Kutoka 24:12,
Hiyo ni Kutoka ngapi?
hiyo ni Kutoka 31:18. Halafu kija kwenye Kutoka 24:12 anasema Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe. Kwa hiyo ninaposema Torati ni amri na maagizo na makatazo na sheria zote ambazo Musa alipewa, na kuwa nasema maana ya Torati ni nini? Kwa sababu kwa kuanza lazima ukumbuke pale alianza kwa kusema kwamba ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu. Sasa ili uijue lazima uangalie huko Horebu alipewa nini? Ndio hizo amri, maagizo, maelekezo, makatazo. Sasa ukishaona sasa alichopewa kule Horebu ndio hicho, hiyo ndio Torati sasa. Tumpigie Yesu makofi kama tunaenda pamoja. Ukija kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 40. Kumbukumbu la Torati 4:40 inasema, basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Basi zishike sheria zake na amri zake. Maana yake Torati ni mkusanyiko wa sheria, amri, maagizo, makatazo ambayo Mungu alimpa Musa. Hiyo ndio Torati. Kwa hiyo ni mkusanyiko. Yaani hizo amri, maagizo, makatazo na nini na nini vikiwekwa pamoja ndio kinaitwa kitu kinaitwa Torati. Kama kuna mtu ameelewa sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sawa. Sasa hizi amri ndizo zinazofanya dhambi iwe na nguvu. Hizi amri hizi ndizo zinazofanya dhambi sasa iwe na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ni amri, makatazo na nini ya Agano la Kale ambayo yamefungwa, yani yamefungwa katika kusudi la watu fulani kwa wakati fulani. Yalikuwa yamefungwa kwa kusudi la Wayahudi na kwa wakati.
Ulioamriwa. Lakini leo hii hayachukuliwi kama ni ya Wayahudi, yanachukuliwa kama ni ya watu wote. Sasa ukija kwenye Agano Jipya ukajaribu kutembea na vyote viwili, ya Wayahudi na ya huku, unaona vinakataa. Mpaka inakuja inatokea kitu kile kinaitwa maandiko yanapingana. Lakini hayapingani. Watu ndio hawajaelewa mambo. Shalom.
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 Tuko pamoja?
Amina.
Hizi amri ndizo zinazofanya dhambi iwe na nguvu. Maana hizo amri ni torati. Na Wakorinto wa kwanza 15:56, si mnaikumbuka? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni nini? Ni torati. Kwa hiyo nguvu za dhambi ni torati, na torati ndizo hizo amri. Utanielewa tu. Hata usiponielewa leo utanielewa kesho. Maana sina haraka. Sina amri hizo sasa. Hebu sema na mimi, amri hizo ambazo zinaitwa torati
Amri hizo
Ambazo zinaitwa Torati
ndizo zinazoipa dhambi nguvu.
Ndizo zinazoipa dhambi
Hizo amri. Hii kitu kiisema kwa Wasabato hamuelewani.
Inaenda sambamba.
Hamuelewani kabisa. Hamuelewani, hamuelewani. Msabato mmoja alitaka kunikasirikia nilipokuwa nasema kwamba amri hizi ndio torati ambayo inaipa dhambi nguvu. Alinisikia niko nahubiri kwenye online. Akanijia juu sana, akasema wewe unakufuru. Hizi amri ni takatifu, ziliandikwa kwa chanda cha Mungu. Nikasema wewe ndio unakufuru, kwa sababu hujui zile amri zilifika ukomo lini na ikainuka amri nyingine. Kwa hiyo unazichukua, yani zilishafika ukomo, alafu unazichukua bado unaendeleza. Kwa hiyo wewe ndio unakosea. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Nikamwambia, akasema kwa hiyo unamaanisha amri hizi ni nini? Nikamwambia umeshasoma Ezekieli 20:25. Akasema inasemaje? Ngoja tuifungue na nyewe muione. Nikamwambia Ezekieli 20:25 inasema hivi. Inasema hivi kwenye mstari wa 25. Inasema hivi. Tena nikamwambia angalia hapa anayesema ni Mungu. Tena naliwapa amri zisizokuwa njema na hukumu ambazo hawakuweza kuishi kwazo. Nikasema
Labda nisome kwenye Kiswahili cha kisasa. Inasema tena naliwapa kanuni mbaya
Tena naliwapa kanuni mbaya
na amri ambazo mtu akizifuata haishi, anakufa kabisa.
Kwa hiyo nikamwambia huyu aliyewapa amri zisizokuwa njema ni nani? Ni shetani.
Mungu mwenyewe.
Akasema ni Mungu. Nikasema kwa hiyo unasemaje? Tuzishike?
Maana zinaua.
Tuzishike ili tufe? Akasema sasa mimi kuanzia leo naona Biblia sielewi. Nikasema hamna. Nyinyi mmeeleweshwa vingine. Nikamwambia hivi, tatizo ni kile kiburi cha mimi najua. Ukitaka kujua, jifanye hujui.
Amen.
Jifanye. Ndio maana watu wanawaambia njoni kwenye chuo hiki, mbona kina gharama nafuu tu, na ni chuo cha neema. Ni chuo kinachofunua hali mpya nini?
Ya roho.
Kinafunua hali mpya ya roho, kuanzia certificate mpaka doctorate. Yule jamaa akasema toka niokoke, huu ni mwaka wa 38, Sijawahi kuisoma Ezekieli 20:25. Mungu aliwapa amri zisizokuwa njema. Alitegemea nini? Nikasema ili wafe. Maana walipokuwa wanashindwa walikuwa wanakufa.
Na walikufa kweli.
Na walikufa kweli.
Na mpaka leo wakifuata watu
Na mpaka leo wanaofuata wanakufa. Na ndio maana watu nimewaambia hivi. Unaona iko hivi. Hii sayansi ni ya kiroho. Na ndio maana hapa tunapofundishana hatutakiwi kuhubiriana. Tukihubiriana hatutaelewana. Maana mhubiri akisoma mstari mmoja anamaliza ibada yote anapohubiri. Lakini mwalimu anaongea mawili matatu anayathibitisha kwa maandiko. Anaongea mawili matatu anathibitisha kwa maandiko. Anaongea mawili matatu ni mwalimu huyo. Na ile huwa inapunguza maswali. Kwa mfano kama mtu ukimwambia nyinyi bwana kwenye imani yenu mnashika amri zisizo njema, si atakupinga? Lakini ukimuonyesha andiko atakupinga. Kwa hiyo sasa hizo amri ndiyo torati sasa. Na hizi amri hizi ndiyo inayoipa nguvu dhambi. Hivi unajua kuna amri njema na isiyo njema.
Amina.
Ni sawa eh?
Amen.
Paulo anasema ikiwa ile amri iliyo njema ilileta kwa